This police officers wanarusha tear gas hadi kwa watoto.
Wewe watoto wapewe maji waoge uso.
Polisi wanarushia watoto tear gas. Eh? Very disturbing images here.
Watoto waoge macho, watoto.
Eh?
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka kule Kiambu County ambako Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria ibada yake ya siku ya leo na pia kuendelea na ziara zake za kisiasa. Tunapozungumza sasa, watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa. Kuna fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa kule Gatundu. Maofisa wa polisi wameanza kuweka roadblock, wameanza kufunga barabara, wameanza kumwekea Rigathi Gachagua vizuizi ili asipate nafasi ya kukutana na wananchi. Na kabla sijakupeleka pale ground, mtazamaji wangu, niweze kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, ni kwamba kuna habari zingine ambazo tunazipata kutoka kwenye ili kanisa ambalo Rigathi Gachagua alikuwa amefanya ibada ya siku ya leo. Kuna jambo la aibu kabisa ambalo limeweza kutokea kwa sababu kwa mara nyingine, kulingana na ripoti ambazo tunazipata, ni kwamba maofisa wa polisi wametupa vitoa machozi ndani ya kanisa, kanisa ambalo lilikuwa na wanafunzi wa shule. Kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, watazamaji wangu, hao ni wanafunzi ambao wanalia baada ya kutupiwa tear gas ndani ya kanisa. Haya ni mambo ya aibu, watazamaji wangu, ambayo hatustahili kabisa kuyaona yakifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata kama kuna tofauti za kisiasa ambazo zipo ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza na William ambazo zipo ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto na huyu Rigathi Gachagua, haifai kufikia hiki kiwango ambapo mambo yamefika sasa hivi. Unaona watoto wadogo hawana makosa, hawajakosea mtu yoyote, hawana shida yoyote na mambo ya kisiasa, lakini kwa njia moja ama nyingine unaona ya kwamba wameanza kuathirika. Na cha pili, watazamaji wangu, sio vizuri kabisa nyumba ya Mungu kuanza kutupiwa vitoa machozi ama kuletwa ghasia eti tu kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Nataka nikupeleke pale ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile mambo yalivyo, vile ambavyo wananchi nao wanaendelea kukabiliana na hawa goons. Goons ambao nilikuwa nimekuelezea hapo awali walikuwa wametumwa, wamesafirishwa na mabasi kutoka sehemu tofauti kule Kiambu County ili wakavuruge na kuleta ghasia na fujo kwenye mikutano za Rigathi Gachagua. Kabla sijakuwekea hii video, mtazamaji wangu, na kukumbusha uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
So good people, police officers continues to throw tear gas to church members. Look at this, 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 look at this. Police officers wanarusha tear gas hadi kwa watoto.
Wewe watoto wapewe maji waoge uso.
Polisi wanarushia watoto tear gas. Eh? Very disturbing images here.
Watoto waoge macho, watoto waoge macho.
Eh? Hmm? Polisi wanaendelea kurusha tear gas kwa church. We are in church at the moment at AIPCA in Gatundu South. Polisi wamerusha tear gas ndani ya church na iko na shule ya wanafunzi. Eh? Share, share, share and make sure William Ruto sees this. This bad habit. Eh? Anaongea kuhusu watoto na shule. Look at what he's doing. Eh? Very, very, very bad images. Hmm? Hmm? Watoto wanalia, wamerushiwa tear gas church na polisi. Polisi wako nje ya church wanarusha tear gas ndani ya church. Look at this. Huh? This is very, very humiliating. Hii ni madharau. Huh? Watu wako church. Make sure you share until William, and William Ruto is in Nyeri. He is in Central Kenya. Lakini hataki watu wengine waongee. Huh? Hebu angalia watoto wadogo wamepigwa tear gas for the first time. This is very embarrassing.
Kaĩ nĩmathũkia kĩrĩa rĩtwa.
Yeah? Watoto wadogo, angalia.
Tuwa na tear gas tumekosa nini?
Hmm? Look at that. This is very much embarrassing, eh?
Kanisani tumekosa nini hawa? Hey!
Watu wako church.
Watoto nini na tear gas?
Hmm? Hii ni madharau gani surely? Huh? Hii ni madharau gani?
Kwa nini mnatutesa hivi?
I don't know. Ask, uliza one of them. Look at this. Huh? Watoto wadogo, tear gas kwa church. Huh? Look at that. Polisi wako pale. They are there. Hmm? Wako pale nje. Sasa tuko church ndani. Huh? Hii ni madharau inakaa aje surely? Hmm? Na huyu jamaa anataka ati kupigiwa kura. Huyu jamaa ni shetani za aina gani? Police officers are here. Wako hapa. This is the church. Huh? This is the church. Officers wako pale. Wanarusha tear gas inaingia ndani ya church. Huh? There are no goons. Hakuna goons. Hakuna goons wako church. All these are congregants. Nobody is now getting outside. Eh?
So make sure you share this live for the world to see the kind of president we have in this country. We don't have an election today. Nobody is going to take the votes anywhere. Huh? Look at this. Hii shule, this is a church that has school, eh? Na wanafunzi wako pale. Look at that. Huh? Wale wanafunzi pale. They have been tear gassed heavily. Huh? Surely, on a very serious note, eh? Which kind of nonsense is this, man? Huh? People have been sent, police officers have been sent, wanarusha tear gas ndani, wamerusha tear gas ndani ya church. People cannot get out of church. This is a village church, hata hakuna network huku. Hmm? This is a purely village church. Huh? Let me show you hapa nje vile kunakaa. Kunakaa kama tuko mazishi manze na tuko church. It is a Sunday. This guy does not believe. It's a con man. Huh? Look at that. Huh? Mapolisi wako pale. Huh? Wako pa. Hmm? Polisi wako pale. This is a church service. Police officers are there. They are wamesha already mount a roadblock. Yeah? Goons, hao ndio police officers. Goons wako the other side. Huh? So they are protecting the goons from us. Eh? They are protecting goons from us. Eh? Eh? Raia up in arms wameshajua watanyoroshwa. Sasa wameita polisi to reinforce. So William Ruto is basically using police officers to protect goons. That is where we are. We are in Gatundu South. Rigathi Gachagua is in Gatundu South for a church service. And that is the situation at the moment. They are still in the church. Hawajatoka ndani. Askari wamemount roadblock. Wamerusha tear gas na wakatoroka. That is the state of our nation at the moment, eh, in central Kenya. Otherwise, that is the information I have for now. Students are here. Eh? This school, this church has a school. Wamerushia wanafunzi tear gas. Look at that. Eh? Look at that. William Ruto, surely. Wanafunzi wamekufanya nini? Watoto wadogo wamekufanyia nini? Bure kabisa, kumbafu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa, ingawaje Rigathi Gachagua ameingia ground, ameanza kukutana na wananchi, lakini unaona kuna ile hofu, wananchi hawajajitokeza kwa wingi, kwa sababu yale maeneo ambayo Rigathi Gachagua alikuwa amepangia kufanya mikutano zake za siku ya leo hajaweza kufika kwenye hayo maeneo. Kila mahali ni roadblock, akijaribu kupita anatupiwa tear gas. Yaani watazamaji wangu tu, kama vile ambavyo Seneta Karungo wa Thang'wa alikuwa amesema asubuhi ya leo ya kwamba kuna goons ambao walikuwa wametumwa wakavuruga mikutano za Rigathi Gachagua. Sasa inaonekana hata nao maofisa wa polisi wameingilia ndani. Rigathi Gachagua anaendelea kuwindwa, anaendelea kupingwa, anaendelea kuzuiwa asiendelee na ziara zake za kisiasa. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu ni kwamba naye William Samoei Ruto yuko kule maeneo ya Nyeri, kule manyumbani kwake Rigathi Gachagua, na hakuna mtu ambaye anashughulika na kumzuia William Samoei Ruto kuleta fujo na ghasia kwenye mikutano za William Samoei Ruto, kinyume na vile ambavyo inafanyika kwenye upande wa Rigathi Gachagua. Kama wananchi wameamua, watazamaji wangu, wanamfuata Rigathi Gachagua, hakuna vile ambavyo utawalazimisha wapende kiongozi mwingine tofauti. Hawa watu wa Mlima Kenya, watazamaji wangu, wakiamua ni kusimama na kiongozi wao, hakuna kurudi nyuma, kama tu vile ambavyo walisimama na huyu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Kama sio kuwasaliti hao watu wangesimama tena na yeye, lakini sasa unaona maji yamemwagika na yakimwagika hayazoleki. Haya ni masaibu ambayo William Samoei Ruto amejiletea yeye mwenyewe, na sasa anataka kutumia nguvu zaidi kukabiliana na Rigathi Gachagua, mpaka unaona maofisa wa polisi wanafunga barabara, wanamtupia vitoa machozi. Yaani ni mambo ya aibu kabisa, na inakuwa ni hatari kwa maisha ya Rigathi Gachagua wakati anaendelea kuvamiwa na goons wakishirikiana na serikali. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya mavamizi ambayo yanazidi kufanyiwa kwa Rigathi Gachagua. Anaendelea kuwekewa vikwazo asiendelee kupata umaarufu pale ground na asiendelee na ziara zake za kisiasa. Je, unaona kweli hii ndio njia mwafaka ambayo William Samoei Ruto anastahili kuitumia kweli kukabiliana na Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa kisiasa? Na je, kama iko hivi na bado hatujafika kwenye uchaguzi ama kampeni hatujaweza kupamba moto pale mwaka wa 2027, mambo yatakuwa vipi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.